Leo ni katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere International maeneo ya Posta, ni katika shughuli ile ya sanaa ya Mwalimu Nyerere Festival, tukiwa tuna ni siku ya tamasha hili ilikuwa limezinduliwa siku ya leo. Tunaye mwigizaji maarufu sana Tanzania, mzee wetu Mzee Chilo. Mzee, heshima yako.
Nashukuru sana sana sana.
Mzee, tumekuona umehudhuria maeneo haya hapa katika tamasha la Mwalimu Nyerere Festival ikiwa ni mara ya kwanza. Wewe kwa upande wako unaweza ukazungumziaje?
Sema kweli ili kongamano limefanikiwa sana. Limefanikiwa sana kwanza kwa mahudhurio ya Waziri Mkuu, ya wasanii wengi sana, na wakati huo kuona kwamba kumbe rais anafuatilia na ahadi zilizotolewa. Ni kitu ambacho kimenipa faraja kubwa sana kweli. Na ningejuta kama singehudhuria hapo.
Ya, Mzee Chilo, tunajua wewe ni mwigizaji mkongwe sana, lakini kwa miaka ambayo imepita, miaka ya nyuma, tulikuwa tuoni vitu kama hivi. Labda ilikuwa labda watakuwa sanaa ilikuwa inakosa vitu vya kuviibua kama hivi, sababu hii kidogo italeta chachu kidogo ya wasanii kuzidi kufanya kazi. Au wewe unatazama vipi kwa sasa hivi hivi?
Mimi nachukulia kama mtoto, mtoto anakuwa. Utegemee mtoto mwaka ulimwacha juzi, mwaka juzi, utegemee leo utamkuta iko hivyo hivyo. Kwa hiyo huu unaonekana kwamba ni ukuaji wa sanaa. Ndiyo.
Ya, labda tutegemee nini kwa Mzee Chilo? Tunajua ni mwigizaji mkubwa sana, tutegemee nini kwa siku zinazokuja?
Usimtegemee Mzee Chilo, tegemea sanaa yote the whole. Umeelewa? Mzee Chilo ukimtegemea peke yake utakuwa tunasema uongo. Hivi vitu vinafanywa kwa pamoja, wasanii wote. Tutegemee kazi nzuri kama zilivyo, na sisi wa Tanzania tuwaunge mkono kwa kununua kazi zao.
Na leo ni siku ya kwanza tu, lakini kuna pesa imechangishwa pale karibuni milioni 100. Wewe unaonaje huu mwitikio?
Ni mwitikio mzuri sana, ndio maana akasema nimefarijika sana. Kwa hiyo wale ambao wanaratibu hili jambo wahakikishe kwamba kila atakayekuwa na mahitaji hayo apatiwe. Lakini wakati huo tusahau kwamba hilo ni deni. Kila atakayepatiwa mkopo ahakikishe analipa ili mtu mwingine akopeshwe.
Kwa hiyo wewe Mzee Chilo ukiupata mkopo huu utaufanyia nini?
Nitafanyia kazi zangu. Mimi nafanya kazi gani kwani? Nafanya kazi gani? Ni sanaa. Sasa swali hilo litakuwa ni la kiajabu. Mtu yuko kwenye sanaa alafu unamuuliza utafanyia nini? Sawa.
Na vipi kuhusu Pilipili Entertainment ambao unaonekana wewe pia ni upo pale katika Pilipili Entertainment, vipi kuhusu kazi zako, labda zipo ambazo zinataka kutoka?
Tunafanya tamthilia. Yeah, kuliko movie. Yeah.
Na vipi sasa hivi inaonekana sana mnabezi sana kwenye series kuliko kwenye kama zamani. Hii inatokana na nini?
Series ni soko la sasa hivi la television station, wanataka series, wanataka tamthilia. Kwa hiyo ndio wanatayarishwa tamthilia na wewe unaziona. Hakuna channel ambayo haionyeshi tamthilia.
Ya, wewe unaona hii imetokana ni kwa nini mpaka sasa hivi chaneli nyingi zinataka tamthilia?
Yale nilikuambia kwamba tunakuwa. Umeelewa? Sasa hivi ni digital. Umeelewa? Tunakuwa. Kwa hiyo tunakuwa na kuwa na kasi ya sanaa ilivyo na teknoloji ilivyo.
Vijana wengi sasa hivi huwa wanaingia kwenye mambo ya uigizaji ila and then wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu tofauti na ile sanaa ambayo watu wengi tunaitegemea. Wewe vijana kama hao unaona kwa nini? Au unaweza kuwapa ushauri gani?
Mimi nashauri wajifunze. Wajifunze. Tusiingie tu kwenye sanaa kwa sababu fulani mwingine yuko pale ni maarufu, hapana. Wajifunze. Kama vile mtu akikupa gari sasa hivi kama hujui kuendesha utakuwa huwezi kuliendesha. Lakini jifunze gari upate kuendesha vizuri. Jifunze sanaa ili uweze kufanya vizuri.
Tunaona wasanii wengi wanaingia kwenye makiki, wengine hadi kupigana kwenye mikutano. Wewe kama mzee wao, baba wao, unaweza ukausha una kitu kipi tena? Kama juzi tumeona kuna tukio limetokea la EBITOKE na YUSUPHMLELA. Wewe kama mzee wao unaweza ukawaambiaje kuhusu mambo ya kazi unaingiza na mambo ya nje tena ya kazi, mambo ya mahusiano? Kitu gani chengine unaweza ukawatilia wasanii kama hao?
Ni makosa, ni makosa sana. Haya mambo yasingeingilia kwenye mambo ya sanaa, yasingeingilia katika mambo ya utangazaji. Mimi napiga vita swala kama hilo lisifanyike, na msanii mwingine yote ambaye anafikiria afanye kitu kama hicho asifanye, si vizuri.
Na Mzee Chilo, kwa serikali ya awamu ya 5, wewe unaona ina mchango gani katika tasnia hasa hasa ambayo uko wewe ya Bongo Movie Tanzania?
Ndugu yangu, mchango mbele yetu, rais katuchangia milioni 100, unauliza swali hilo? Sasa hapa tena tunaigiza sasa.
Okay, mimi nataka uwape neno moja mashabiki ambao wanakufuatilia mzee wetu.
Tafadhali mshirikiane na wasanii, mdumishe kazi zao, na wakati msiwaone kwamba ni wahuni. Muonge mkono katika kazi zao, muweze kuwakaribisha katika shughuli zenu za kila siku, na kwa matangazo yenu na kwa ujumbe wenu.
Okay, asante mzee wangu. Bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ, ilikuwa ni interview fupi na mwigizaji mkongwe Tanzania mzee wetu Mzee Chilo. Hii ni Top Level TZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kwenye Instagram tucheki hivyo hivyo kama Top Level TZ. Asante.